Darasa lile tuliojifunza somo linalosema mawakala wanaomjenga kijana au kumbomoa, wangapi walikuwepo? Okay, sasa ninaomba nifahamu, nilitoa kazi, wangapi walifanya kazi? Nilitoa kazi, wangapi mlifanya kazi? Nyosha mkono, huo sio mkono umenyosha, nyosha mkono kama ulifanya kazi. Nyosha wewe mkono juu, unanyosha hivi. Mmoja tu alifanya kazi. Kweli? Haya, wewe ulifanya kazi gani? Usimame hapo tusaidie, uligundua nini? Simama hapo waangalie hao watu tusikie unasema nini.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Okay. Kwenye homework ambayo mchungaji alitupa, mimi nilisoma hivi kitabu kichache. Kuna vitu kadhaa ambapo niliviona hapa na nitaomba ninukuu kabisa kwa kusoma. Nikianza na hii Hesabu 16 kuanzia mstari wa kwanza inasema, basi Kora mwana wa Ishari mwana wa Kohathi mwana wa Lawi akatwaa watu pamoja na Dathani na Abiramu na wana wa Eliabu na Oni mwana wa Pelethi waliokuwa wana wa Ruben, nao pamoja na watu kadha wa kadha wa wana wa Israeli, watu 250 wakuu wa mkutano waliokuwa wateule wa mkutano, watu wenye sifa, wakainuka mbele ya Musa. Nao wakakusanyika kinyume cha Musa na Haruni na kuambia, ninyi inawatosha, kwa kuwa mkutano wote ni mtakatifu, kila mmoja miongoni mwao, Bwana naye yu kati yao. Ni nini basi kujitukuza juu ya mkutano wa Bwana? Musa aliposikia maneno haya akapomoka kifudifudi. Kisha akanena na Kora na mkutano wake wote, akawaambia, asubuhi Bwana ataonesha ni nani, ni kina nani walio wake, kisha nami ni nani aliye mtakatifu, tena ni nani atakayemkaribisha kwake, maana yeye atakayemchagua ndiye atakayemsogeza kwake. Okay, alafu tukiruka tukaja mstari wa 10. Okay, ukisoma huku chini hapa inaelezea kwamba hawa kina Kora pamoja na wale wenzake watatu walifika tu wakaona kama vile, kwa sababu Mungu alimteua Musa, wakaona kama Musa ile kuongoza ana title kubwa au anajulikana sana na ni kama vile anawanyanyapaa wengine. Kwa Biblia inasema huyu jamaa Kora akajiunganisha na watu wengine ambao walikuwa pamoja na wale wana wa Israeli ambao walikuwa wanatoka Misri, kumwambia Musa kwamba Musa, hiki ambacho unakifanya wewe ni kama vile unataka kuwa juu yetu. Sisi wenyewe pia tunaweza kuongoza kama wewe unavyoweza kuongoza. Ndio hapo Biblia inasema kwamba Musa aliposikia maneno hayo akapomoka kifudifudi. Na baadaye tunakuja kuona kwamba Mungu anawaangamiza kina Kora, kwa sababu Musa alisema hivi, mimi sitashindana na nyinyi, kwa sababu na nyinyi mnasema mnaweza kuongoza, fine, tufanye hivi. Kila mmoja akafanya alichokuwa amemwagiza hapa Musa, kutokana na ukisoma hapa, na Biblia inasema kwamba ardhi ilipasuka ikawameza hawa jamaa wote wale 250 wakiwa wanaongozwa na Kora. Kwa hapo tunajifunza kitu gani? Ni kwamba usishiriki au usiungane na mtu yoyote kumsema vibaya mtumishi wa Mungu, kwa sababu wewe hujamuita huyo mtumishi. Kama haumuelewi mtumishi yoyote wa Mungu, usiongee neno lolote juu yake, ni bora ukakaa kimya. Bwana Yesu asifiwe. Okay, tukishuka mstari wa 14, baada ya mambo hayo kuwa yametokea, hapa inaelezea.
Hebu wakupigie makofi kwanza tu, hata hatua umefikia vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Nilichokuwa ninatafuta ni hiki, kwamba tunaona tayari wana wa Israeli wanafunga safari kutoka Misri. Kwa mujibu wa Mungu anamchagua Musa, na Musa kumweka mbele ya wana wa Israeli, anampatia na Haruni na Miriam dada yao, wanaanza safari. Kama Ambavyo sisi tumeanza safari ya kwenda wapi? Mbinguni. Lazima tuwe na kiongozi, na kiongozi hatajiweka, atawekwa. Atawekwa na nani? Atawekwa na Mungu na watu watamkubali. Sasa wakati safari inaendelea, huyu Kora aliamua kutafuta kundi. Uasi ulitokea ndani ya Kora. Kora akaasi. Alipokuwa asi akachagua watu wawili, Dathani na Abiramu, na watu wengine. Ukiendelea mpaka chini, jumla yao walikuwa watu 250. Wakawa kinyume na Musa, hata wanajionyesha wao ni bora kuliko Musa, mpaka Musa anakosa hamu ya kuongoza, anavunjika moyo, anakata tamaa, mtumishi wa Mungu anaanguka chini. Lakini uasi umeanzishwa pole pole. Na kwa nini nilitoa maswali haya? Ninyi hamjaandika hata somo lile tulojifunza, na hii mnanivunja moyo kabisa. Nyinyi akina Kora, nyinyi makora, hata kama mjatumia uasi wa kuonekana, nyinyi akina Kora. Maana mnapokataa kile anachowapangia ninyi, ndani yenu kuna roho ya Kora. Somo letu nasema mawakala wanaomjenga kijana au kumbomoa. Mawakala wanaomjenga kijana au kumbomoa, wanamjenga au kumbomoa kwa kuzungumza, kwa kutengeneza vigenge. Wanatoa taarifa hii, wanatoa taarifa hii, wanatoa habari hii. Kijana anajengeka au anaharibika. Huyu Kora hakuharibu kwa sekunde, alianza mazungumzo kwa muda mrefu, akaharibu kundi kubwa la watu 250, akaliangamiza. Ndicho ametuambia huyu ndugu aliposoma, aligundua kwamba mwishowe Mungu alilazimika kutengeneza kifo cha tofauti, na wana wa Israeli wakajitenga naye Kora. Lakini Kora akawa amejipatia watu 250 na yeye akiwemo, ambao wamemuunga mkono. Kwa hiyo uasi unapoanzishwa ndani ya kanisa au uasi unapoanzishwa ndani ya nchi au serikali, hautakosa washabiki. Kwani hakuna watu wanaosema vibaya rais wetu John Pombe Magufuli? Si wapo? Na wanaotamani kusema kwamba hafai, hana uongozi. Lakini je, walimweka wao? Yule ameshawekwa na Mungu. Sisi wa Tanzania wote tumsikilize anasema nini, na zaidi tumwombee. Sio kumdharau, kumbeza, hafai, hana akili. Kama sisi tuna akili zaidi, si Mungu angetuchagua tukawa pale? Mnanielewa vizuri? Sasa na kama mchungaji hafai, si Mungu angemchagua wewe ukakaa pale? Na kama Musa hafai, Mungu angemwona nafasi, angemchagua Kora toka mwanzo, akamweka Kora aongoze. Maadamu Mungu ameshamweka Musa, walitakiwa wamsikilize mwanzo mpaka mwisho wa nini? Wa safari. Lakini kwa ujinga huu na upumbavu huu walimsababisha mtumishi wa Mungu asifike Kanaani, akaishia njiani. Mpaka hapo nitaka mjue kwamba nyinyi ni vijana wadogo, mkishiriki mazungumzo mabaya. Nilisema wanaomjenga kijana kumbomoa ni makundi mangapi? Nisomee kundi la kwanza, kundi la kwanza, kundi la pili. Naona wengine wananong'ona midomo tu, maana hawana hata daftari, hawana hata karatasi. Kiukweli tawapigisha kichula. Yaani si watani, si wadanganya, nyinyi si vijana, mtaruka kichula, mtake mtake. Tawarukisha tu, maana mnaonekana nisipotumia nguvu ya ziada kuwataki vijana tawapoteza. Ndio maana shuleni kuna viboko vikutie akili, vikushtue. Kwa ninyi jiandaeni Jumapili kuruka kichula. Njoni na pensi, njoni na tracksuit, yaani hakuna namna, mtaruka tu mpaka useme kumbe kazi kichula. Kujipodoa hapa hakuna. Unajipodoa hujui chochote. Hakuna, mpaka mruke kichula. Nikasema yako makundi matatu yanaweza kumjenga kijana au kumbomoa. Kundi la kwanza ni familia yake. Kundi la pili ni shule na walimu. Kundi la tatu ni serikali na vyombo vyake. Nikafafanua familia au shule au serikali, nikatumia msemo unaosema mtu anachosikia kila wakati ndicho atakachokiishi baadaye. Hayo mazungumzo, hebu tusomee Zaburi moja, na nafikiri itakuwa Zaburi moja mstari wa ngapi? Usiketi barazani kwenye mstari. Zaburi ngapi? Tusomee huo mstari. Hakuna kuja kibosi hapa, mtaeleweka tu. Umeamua kujifunza kama kijana utakayetufaa baadaye. Yaani Jumapili tunaanza na kichula. Yaani hata dakika 20 kichula na push up nyingi. Huwezi kwenda push up 10 kushoto.
Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Haya, twende.
Biblia inasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki,
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri ya wasio haki,
wala hakusimama katika njia ya wakosaji,
wala hakusimama katika njia ya wakosaji,
wala hakuketi barazani pa wenye mizaha.
wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Hiyo Zaburi moja moja inatosha kukufundisha kwamba somo hili, mawakala wanaomjenga kijana au kumbomoa, ni lazima wawe na nafasi na wewe, wawe na muda na wewe, wawe na muda kukupandia vitu, wakupandie mazungumzo, wakupandie vitendo, waone wanafanya umalaya, waone wanaiba, waone wanatukana, waone wanafanya hiki, ujue wanakuathiri kisaikolojia. Pole pole wanakuathiri. Unapoathirika utajikuta unaiga tabia yao, utake usitake. Ukijiunga na waimbaji, hata kama ni sauti lako ni la 104, utakuja ujue sauti ya pili, ya kwanza, ya tatu na ya nne, utajua tu. Maana lile kundi la waimbaji watakusaidia, maana umejiunga nao. Ukijiunga na magenge ya mahuni, mamalaya yashakubomoa ubikira wao, na wewe ubikira kwa heri. Bikira unakwenda, maana umejiunga kwenye magenge ya wahuni. Yaani mimi sitaki kufanya mchezo kwa kufundisha vijana, hakuna. Vijana mnaharibika kabisa, tunatengeneza kanisa lililokufa kama tuwezi kuonyesha ukali. Niliwashuhudia nikamwambia kuna mishonari mmoja kwetu Kibondo, mission ya Kesa, alikuwa anaitwa Rugingili, alikuwa anawatandika makofi. Tumekuta historia hiyo, ukizubazubaa unakula kofi mpa nguzo wakasubira natwangwa na watu ambao watoroki wanamkubali kwamba huyu ndio mchungaji wetu. Mungu atusaidie sana. Hebu tusomee Yoshua 7 kama ulipita kwenye Yoshua 7, kuna kitu cha kufundisha pale. Nitoa vitabu vizuri sana. Yoshua 7 uliisoma? Ulipitia? Unaweza kutuambia kidogo, maana na wewe unasoma unapata ufunuo. Maana kama mjanja unasoma unapata ufunuo ndio maana nilipita. Jaribu kusema kidogo kabla hujasoma.
Yoshua sura ya 7 tunaanzia mstari wa kwanza.
Usisome. Nataka uniambie ulionamo nini kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Niliposoma pale niliona habari moja. Mungu kuna mission au kazi ambayo aliwapa Yoshua timu yake. Sasa kuna mtu mmoja anaitwa Akani. Yeye alivyoenda kwenye nyumba ya Mungu, kuna vitu ambavyo alivichukua akawa ameviiba, akaenda kuvificha, akavifukia. Alafu baadaye tunaona kwamba Mungu akakasirika, na kwa sababu ya kosa la mtu mmoja Mungu akawa amedeclare hukumu kwa wana wa Israeli wote, kwa sababu tayari walikuwa wanaenda vitani wanashindwa. Wakaanza kujiuliza, ndo Mungu akamwambia Yoshua awaite watu wote ili wapiga pale kula, je, ni huyu au ni huyu? Lakini Akani akawa amekaa kimya. Tunaona baadaye kula ilipokuja kwake ndo anakubali akasema kwamba ni kweli mimi nimekosa, na akasema kwamba vitu hivyo nimeviiba na nimeenda kuvificha, nimevifukia sehemu fulani. Biblia inasema Yoshua akatuma wapelelezi wake wakaenda mpaka ile eneo, kweli wakafukua, wakakuta hivyo vitu, wakavileta mpaka pale alipokuwepo. Na walivyoviona hivyo vitu wakakasirika, kwa sababu tayari walikuwa wameshaanza kupitia hali ngumu na wakawa na feli kwenye vita. Biblia inasema kwamba wakaungana watu wote wakampiga Akani mpaka wakamuua.
Pigeni makofi kijana mzuri. Hiki ndicho nilichokuwa nakitafuta. Hiki ndicho nilichokuwa nafanyaje? Nakitafuta, kwamba unaweza ukasoma habari ukaielewa ukawa msaada kwa watu wengine ambao hawakupitia habari hiyo. Maana yake natengeneza mitume, natengeneza manabii, natengeneza wainjilisti, natengeneza wachungaji, natengeneza walimu ambao ninyi mtachukua nafasi zetu baadaye. Sasa kama huwezi kuwa na kisa umekisoma na unaweza kukipeleka sehemu, wewe ni kijana gani? Wewe ni boya, hufai. Kijana ni yule ambaye anaweza akasimama akatoa historia fulani katika Biblia akaielezea vizuri na akajifunza kwamba kwenye historia hii ambayo nimesema mimi kama mimi nimejifunza nini, lakini nataka nikufundishe wewe kitu fulani ambacho mimi kwanza kimenisaidia mimi. Leo hii tuna vijana wazinzi, tuna vijana walevi, tuna vijana wahuni, wanahubiri wengine, wanafanya mikutano, wanafanya semina. Huko najua jana alikuwa na mwanamke guest. Ujinga na upumbavu, haiwezekani.
Kukubali kanisa liharibike. Tuna kauli mbiu inayotuambia Injili kamili ya Kristo, leta mamilioni ya watu kwa Yesu. Tulete maboya, tulete watu ambao ni mabogas, haiwezekani. Tulikuwa tulete watu wenye hasira, wenye uchungu, alafu wanaofahamu wanachokifanya. Na kufahamu wanachokifanya sio mchezo. Kufahamu wanachokifanya ni juhudi. Unajitoa mwenyewe, unajifunza mwenyewe, unajijenga mwenyewe, unatengeneza mazingira. Sikiliza, mtu wa Mungu achekecheki ovyo. Sio mtu wa kuchekesha chekesha watu tu kuwafurahisha. Mtu wa Mungu ni hasira, ni uchungu. Kwa sababu kuokoka tu ni kosa katika dunia hii. Kumkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako ni kosa. Unatakiwa uuawe saa hiyo hiyo. Sasa tunafanyia mchezo mambo ya wokovu. Acha kufanyia mchezo. Sasa ndugu huyu kweli amesoma vitabu vyote viwili kabisa. Turudie kumpiga makofi, naenda kakaa. Asante sana. Jambo hilo nilitarajia nisimamishe vijana wawili watatu wanagongana wiki mbili. Ni aibu, ni aibu. Wiki mbili. Ni wengine mlisema hamna Biblia, nikasema azima hata Biblia ya baba yako ya mama yako, nenda kajipinde usome. Hata ungenipatia huyu, hata angesema tu kwamba kwenye sura ya 7 niliona kuna mtu mmoja tu Akani hakuwa mtu mzuri kiroho. Yaani ningempongeza tu, ningempigia makofi kabisa. Yaani ni uwezo wa kujua kadogo, ni juhudi, umejaribu. Sasa unakwenda unakuwa, unakwenda miaka 18, miaka 25, unataka kuanza kujenga familia yako, wewe hujui chochote. Nikuulize swali, familia itajua chochote? Unazaa watoto hujui chochote. Simaanishi kwamba anayejua familia yake haiharibiki. Hata maaskofu watoto wao ni wahuni, wachungaji watoto wao ni wahuni, wapo wachungaji, lakini watoto waamue kuwa wahuni wakiwa wamefundishwa, ili wewe mzazi uepuke lawama ya kutowafundisha watoto. Ole wa wachungaji wasiowaambia watu ukweli. Mungu atusaidie sana. Yaani huyu ningepata vijana 15 wenye ari kama alionayo Hamagere, ningetiwa moyo sana. Unaagizwa kitu unaenda kukifanya. Tukisema usitende dhambi tena, Yesu aliwaponya watu wengi magonjwa, wengi tu. Lakini sikiliza, neno la mwisho la Yesu lilikuwa ni hili: usitende dhambi tena. Hivi kwa nini Yesu alikuwa anaacha agizo kali? Dhambi ni uzembe, dhambi ni kutofikiri. Kama kuna kitu kinatuunganisha na shetani na kuwa kitu kimoja na kuwa baba yetu ni kutenda dhambi. Dhambi ukiitenda inakufanya shetani awe na haki ya yeye kuwa baba yako. Kila atendaye dhambi ni nani? Wa Ibilisi. Sasa tuna vijana wangapi wanageuzwa na dhambi kila leo? Hatuwezi kukubali. Ni lazima tuchukie dhambi kuliko kitu kingine chochote. Imba, hubiri, toa sadaka, toa vikumi. Kama unatenda dhambi hovyo, hufai. Hatuwezi kuona sadaka yako ni ya maana wakati roho yako wewe inaangamia. Tuna faida gani ya sadaka zako? Tuna faida gani? Biblia inasema, wakati najadili, Mungu akaniambia usicheze na dhambi. Dhambi inapotendwa ina sense mpaka kuzimu. Inachukua aliyeitenda inampeleka moja kwa moja mpaka kwenye mtambo wa kuzimu. Ule mtambo unaowakilisha kuzimu, yaani kitendo umetenda tu dhambi zaidi, moja kwa moja habari zako, mtu mwenyewe, majina yako yote, habari zako zote zinafutwa mbinguni, zinakwenda kuzimu, unakuwa raia wa kuzimu saa hiyo, sekunde hiyo hiyo. Mashetani wanaanza kuwajibika juu yako, kukugadi, kukulinda mali yao ili wakufikishe jehanamu. Dhambi tukitendwa. Sasa mtu anayebembeleza dhambi na asiyejua. Lakini nikaambiwa mtu mmoja anapotubu dhambi, anapotubu tu, kitendo cha kutubu sekunde hiyo hiyo, sekunde hiyo hiyo moja, yaani ile sekunde ina sensi mpaka kule mbinguni kwenye ule mtambo unaoangalia habari za Wanapiga mbiu. Wanapopiga mbiu, malaika wote wanasimama, Mungu anasimama, wanamtazama mtu yule, wanaagiza jeshi la malaika kwenda kumlinda mtu yule. Saa hiyo hiyo, sekunde hiyo hiyo, dakika hiyo hiyo. Sasa usifanyie mchezo mafundisho, hautajengwa. Niliuliza Jumatano kwamba hizi simu tunazotumia inasadikiwa kuna mtambo umejengwa, ni Marekani, ni Uswizi, mimi sijui, lakini kuna mtambo unaoongoza simu zote duniani. Huko sehemu moja usifikiri kuna mtambo Marekani, kuna mtambo Afrika Kusini, kuna mtambo Tanzania, kuna mtambo hapana, kuna mtambo mmoja huko nchi fulani unaoongoza simu zote. Na Mungu wakati ananielekeza akaniambia, na kuzimu kuna mtambo na mbinguni kuna mtambo. Hakuna atakayeingia mbinguni kwa bahati mpaka mtambo ukutambue. Kodi namba ya Vodacom ni 07 07 5 au 4, Airtel 078, Halotel 062 ngapi ngapi. Sasa huwezi kwenda Halotel mtambo wako kaandika 075 naenda Halotel, utafika kweli? Unaenda Voda unaandika 0782 naenda Voda. Hakuna. Kuna formula ya kwenda kwenye kila mtambo. Kwa hiyo formula ya kwenda jehanamu ni kutenda dhambi. Yoyote dhambi ukitenda umeenda jehanamu, hakuna ujanja. Uwe mhubiri wa kimataifa, uwe wa taifa, uwe wa mkoa, uwe wa tarafa, uwe wa kijiji, kama ni mhubiri unayetenda utapeli, wewe ni jehanamu tu, wala sikupembelezi. Mungu atusaidie sana. Roho inauma ninapokuwa na uchungu wa namna hii. Hapana, siko tayari kubali. Sasa sikiliza, niende kwa haraka kwa sababu nataka kuangalia vitu vya muhimu sana. Nilizungumza mawakala wanaomjenga, nimesema turudie somo lile lile, na mtu angekuwa na daftari, na wala sijasikia kijana anayeniomba mchungaji nisaidie maandalio. Maandalio ni haya. Lazima uwe na maandalio. Huwezi kufundisha watu bila maandalio. Haya ni maandalio ya somo. Nimeandaa somo, lina maandalio yake. Kwa ukiniuliza hata mwaka kesho nitakwambia somo hilo lipo. Sasa wewe unakuja kusikiliza tu, unaamini akili yako, kichwa chako unakikubali, kinaweza kikatunza habari. Hakuna. Ndio maana kuna kompyuta zitunze habari, utapoteza tu. Nikasema familia inamjenga kijana au kumbomoa, shule inamjenga kijana au kumbomoa, serikali inamjenga kijana au kumbomoa. Familia nikazungumza nikasema, familia ukiikuta imeokoka inampenda Yesu, utamfahamu Yesu. Na siku hiyo nilitolea mfano madhehebu mawili. Haya, wangapi wanakumbuka dhehebu gani nilitolea mfano? Twende kule nyuma. Safi sana, makofi kwake. Nilitolea dhehebu la Kiislamu. Haya, dhehebu jingine nilitolea mfano hapo katikati ya mama, binti, wewe mwenyewe. Sawa, dhehebu jingine nilitolea mfano. Tujaribu hapa. Safi, mpigeni makofi huyo. Walokole ndio sisi wenyewe. Nilitolea mfano madhehebu mawili. Nikasema Waislamu wamejipanga kuhakikisha wanaingiza vitu vyao kwa watoto wao toka wako chini. Nilishuhudia clip moja, baba mmoja anatandika kitoto fimbo, tumeshinda kusoma Qur'ani tukufu. Tandika fimbo. Nikasema ya hawa wana uchungu na vitu vyao. Nikasema Wasabato wanafundisha mpaka kwa makundi makundi ili watu wajue, ila malokole ni swaga nenda holela. Kwa nini tu holela? Huu holela unatoka wapi? Sisi ni wa Mungu, tumejiamini sana. Unafikiri sisi tuna Mungu kuliko wengine? Mungu anaweza kubadilisha Waislamu wakaenda mbinguni, malokole wakaenda jehanamu. Chani ujinga. Hizi ni juhudi. Kama unataka kutajirika kwa kilimo, nenda kwa wataalamu maafisa kilimo wakufundishe kulima. Unataka kufanya biashara, nenda kwa wafanyabiashara wakufundishe kufanya nini. Usijiingize ingize kichwa kichwa kwenye kila jambo, lina misingi yake. Mungu atusaidie sana. Kwa familia nisifafanue sana, maana nilifafanua tarehe 14. Shule nikaelezea, shule hizi ni mawakala wa shetani. Walimu, kama mwalimu mkuu ni wakala wa shetani, mimi nimepeleka shule hii, Mwalimu wa kufundisha watoto. Alipokuwa anafundisha watoto wakidondoka, akikemea, mkuu wa shule anakuja sema, tafadhali hapa tukemee pepo, hebu acha kufundisha watoto hao. Hivi kama pepo limetokea, mwinjilisti, mwalimu, mchungaji alifanyeje? Aliacha. Kwa huyo naye mwalimu ni wakala wa nani? Wakala wa shetani. Sasa wewe unasoma kwenye shule ambayo mwalimu ni wakala wa nani? Wa shetani. Jana inasikitisha, binti mmoja amesoma mpaka chuo kikuu, amemaliza. Jumatatu alikuwa anaenda kuuliza mahali kwao, amekuja shule moja hapa Kahama, sihitaji, amepewa kazi, anaanza kazi, tumbo linauma tu kidogo, eti damu zimekauka, anafikishwa hospitali, amekufa. Mimi mtu aliyeniambia, nilimwambia huyu ametolewa, msukule huyu ametolewa. Mtu ameongea na watu vizuri, anawaambia vizuri, ana afya nzuri, ameanza kazi, eti damu zimekauka. Haya mashule, haya mahospitali, haya mavituo vituo, uende navyo kwa jina la Yesu, umejipanga sawasawa. Ni hatari. Usione vituo vipo vina watu wamekaa pale kunyonya damu za watu. Mungu atusaidie sana. Sasa basi, nikatoa nikasema hivyo, vyanzo vikiwa vizuri vinamtengeneza kijana kuwa mzuri. Vyanzo vikiwa vizuri vinamtengeneza kijana kuwa nani? Kuwa mzuri. Usiketi barazani pamoja nini? Pamoja mizaha. Sisemi msiongee na watu wa dunia, simaanishi hivyo, usianze kuwachukia. Nenda kuongea nao ukiwa unajua umezuia ufahamu wako usitekwe, usitekwe nyara. Hebu fungua Waefeso sura ya 4 mstari wa 14. Mstari wa 14, Waefeso 4:14. Kwa nini tunawafundisha? Waefeso 4 mstari wa 14, kuanzia 13 mpaka 14. Chap chap, muda wangu umeniishia, nataka nitoke hapa maana nachojua tuna mambo mengi ya kujifunza. Somo hili ni pana, tusomee Ambagere, maiki hapa. Nataka tujifunze kitu pale.
Waefeso sura ya 3 mstari wa
13 mpaka 14.
Waefeso sura ya 4 mstari wa 13 hadi wa 14. Biblia inasema hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu.
Asante, rudia kusoma kidogo kidogo, labda utanielewa hapa. 13, rudia.
Hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani
Sikiliza, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani, hata na sisi sote tutakapofikia neno, tutakapofikia kuna anayetufikisha. Tunamwona tena, kama unajua kusoma, unaona kuna hawa watu, kuna mtu anawasafirisha. Nani atakayetusafirisha kufika kwenye umoja wa imani? Ni mwalimu, ni mwalimu au ni mchungaji au ni mwinjilisti au ni mtumishi wa Mungu yeyote yule anayetufundisha sisi kwenda kufikia kwenye umoja wa imani. Endelea.
na kumfahamu sana mwana wa Mungu,
Na kumfahamu sana mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo, ambaye huyo ndiye Mungu. Sasa tutamfahamuje kama hakuna mwalimu? Na kama kuna mwalimu hatumsikilizi wala tumjali, tutamfahamuje huyo? Tutakaa ni watu wa kutupatupa huku na kule. Endelea.
hata kuwa mtu mkamilifu,
Unaona, tukikaa chini ya mafundisho, tukafundishwa na mwalimu, tukaelekezwa vizuri, tunakuwa mtu mkamilifu. Endelea.
hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo,
Tunafika kwenye tabia na mwenendo wa maisha ya Kristo duniani. Unaona, Yesu ndiye mtu pekee pamoja na Samueli kwenye Biblia. Biblia inataja akampendeza Mungu pamoja na wanadamu. Na Samueli, Biblia inasema Samueli akampendeza Mungu pamoja na wanadamu. Kwa na wewe utafika kwenye cheo hicho cha kumpendeza Mungu pamoja na nani? Na wanadamu. Watasema kijana yule, hapana, msiseme neno kijana yule tunamfahamu, tunamfahamu. Sasa watakufahamuje kama ukutulia kwenye mafundisho na ukakubali kuyabeba na kuyachukua ya kusaidia wewe? Mungu atusaidie sana. 14 ndio mstari wa hatari sasa. Sikiliza 14.
ili tusiwe tena watoto wachanga
Ili tusiwe tena watoto wachanga
tukitupwa huku na huku
tukitupwa huku na huku kama bendera
Na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu,
Na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu.
kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu.
Ndiyo, ndiyo. Asante sana. Leo kuna wanaouza chumvi, leo kuna watu wanauza nini biskuti, leo kuna watu wanauza stiki, leo kuna watu wana vitambaa, wana miavuli, wanapaka mafuta watu, wanafanya mambo ya ajabu. Wanafanya mambo ya ajabu kwa sababu kichwani mwa watu hawana akili. Hakuna aliyewapandia akili, ni mabendera yanatupwa huku na huku. Kama kanisa limesukwa na kumfahamu Mungu wa kweli, Baba, utagonga mwamba na elimu yako ya bure, hutawayumbisha. Utawayumbisha wajinga tu waliokataa kukaa chini ya mwalimu mwenye uwezo wa kufundisha. Huwezi kuyumbisha mtu. Ninashukuru Mungu, nina zaidi ya miaka 30 nahubiri Injili. Toka 89 nahubiri Injili. Nimekutana na visiki, nimekutana na injili za uongo, sijayumbishwa na injili ya aina yoyote, maana mimi Biblia ni chakula changu cha uzima. Na hesabu nisipokula cha Biblia kwa siku naweza nikafa na njaa. Silalagi bila kusoma Biblia, haitokei. Na lazima nisome Biblia nikiwa na kusudi, siingii ovyo ovyo kujifurahisha. Ninaingia kwa kusudi maalum. Natafuta nini kwenye Biblia? Ukisoma Ufunuo Yohana 10:10 anasema akakiona kile kitabu mkononi mwa malaika, akakichukua akakila, kikawa kitamu mdomoni mwake, lakini kilipofika tumboni kikamtia uchungu, akaambiwa aende akatabiri. Na uchungu kwa mwanamke anayebeba mimba anauelewa, huwezi kuzaa bila uchungu, hata una mimba miaka 20 huwezi kuzaa. Sasa uchungu unapatikana kumbe kwa mtu aliye na nini? Na mimba, si ndio? Utapata uchungu una mimba. Na mimba inatokana na nini? Kumbe mimba inatokana na kusoma neno. Neno la Mungu ni mbegu, ikiingia ndani ya tumbo la mtu linazaa mimba, ikizaa mimba, mimba inazaa uchungu, kisha unataka kujifungua. Kujifungua ni nini? Ni kwenda huku mijini na vijijini kuhubiri injili ya Yesu Kristo. Utahubiri vitu gani haviko humu na usikii uchungu? Wewe ni FPCT, dini yako ni FPCT. Hatukufukuzi humu, sali. Yesu hatachukua wa FPCT, Yesu atachukua watakatifu tu. Mungu atusaidie sana. Lakini namba mbili nikasema, lakini vikiwa ni vibaya, basi na kijana atakuwa mbaya. Yaani vile vyanzo. Ni maneno gani kijana anasikia? Kijiwe gani kijana anakaa? Anakaa na watu gani? Wasichana wote waliomaliza ubikira, walioharibu ubikira, na wanawake wote walioharibu ubikira, wana watu wanawalaumu. Kama ningesema niwaulize wamama wote, wana watu watakwambia mimi aliyenisababishia ni mama fulani alinidanganya. Alikudanganya wewe huna akili. Ni kijana fulani aliniambia atanioa. Ushaona nataka kuoa huyo mtu? Twende gesti, mimi nitakuoa. Unadanganywa tu, jipuzi, unaharibiwa. Kama atakuoa sasa apeleke mahali kwa wazazi, aje jitambulishe kanisani. Mimi nataka kuoa ila sasa nataka kwanza nionje. Umekuwa karanga, unaonja onja makaranga. Kwanza mimi hata zamani kuonja makaranga nilikuwa sipendi. Ukiyaonja mpaka yanunue, yanakuwa na utamu mdomoni. Na mauza karanga majanja, onja onja, yanajua siri ya kuonja. Ukionja hutaacha. Wangapi washaonja karanga? Sasa mliacha kununua, usipoonja tu ukatoa na 500. Haya, wangapi tunyoshe mkono tuone? Wangapi tuonje karanga? Nyosha tu mkono namna hii. Haya, mlipoonja si mlinunua? Sasa usipende kuonja onja au kuonjwa onjwa. Ukionjwa onjwa unaisha utamu wako. Nataka nikuoe, twende gesi. Na kwa leo una gesi. Zamani walionjwa wenye mavichaka wanaharibika. Hakuna kanisa litengeneze mabikira wazuri wa Kristo. Haleluya. Kanisa ndio sehemu ya kutengenezea mabikira watu wazuri. Mungu atusaidie sana. Anakwenda anasema kijana huyu ataharibika. Sasa kwa sababu anaharibiwa na jamii yake, ataharibika bila yeye kutambua kuwa ameharibika, akidhani ndio mtindo.
Maisha. Bwana asifiwe. Mimi nilipokuwa mdogo nilijua dunia yote ni Waha. Nilijua dunia yote. Kwa kuwa mimi ni Muha, nilijua dunia yote ndani. Kwa hiyo nilikuwa naweza kusema Mwakee mpaka Usukumani. Usukumani nawaambia Mwakee, yamko ulokomesi, yamkulimo. Kwa sababu nimezaliwa kwa nani? Kwa Waha. Kwa hiyo najua wote ni Waha. Na nyewe Wasukuma msinicheke, kwa nyewe mnajua wote ni Wasukuma. Na Wasukuma mnajua Mwangaluka, Wadila. Kwa sababu mmeathiriwa na kuzungumza Wadila, Mwangaluka, unajua wote dunia yote Wasukuma. Acha ujinga wako, na Wapare wapo na Wachaga wapo. Kwa inaathiri kabisa kukaa mazingira ya aina moja, utaathirika tu kwa tabia, mwenendo, msemo itakuathiri. Mungu atusaidie sana. Ila wewe utakuwa unadhania ndio maisha, ndio nini? Ndio maisha, sio maisha. Sisi tulikuwa kila mwaka, mwanzo wa mwaka tunachanjwa chale na mwisho wa mwaka tunachanjwa nini? Na tuliambiwa huu ndio ulinzi, huwezi kumaliza mwaka bila chale. Kutoka ninazaliwa mimi ni machale tu. Na huwa chale ni hizi mbili mbili au tatu. Sasa walienda mbali waganga wengine wanamchana hata 20, 100, 100, 100, mpaka unakuwa kama vile yani kama mkoma vile. Ila nilipoenda kanisani mwaka 1978 sijachanjwa chale mpaka leo, maana nina chale ya Yesu katika mwili wangu, nimebeba chapa ya Kristo katika maisha yangu, sina chale nyingine, nina damu ya Yesu inanilinda. Bwana asifiwe. Hiyo damu ya Yesu ndio chale yangu. Lakini kila chanzo kina pande mbili, lazima iwe hivyo kwa maisha ya kijana. Tukasoma kitabu cha Zaburi 11 mstari wa 3. Mnakumbuka tulisoma hicho? Inasemaje?
Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini?
Soma vizuri kijana, eh? Mwangalie kijana.
Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini?
Mpigieni makofi huyo amejitahidi. Mwandishi anasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Hivi ni kweli mwenye haki amekuta hakuna maadili, hakuna misingi. Na nikatolea mfano watoto wawili wa Eli, Hofni na Phineas, walikuta neno la Mungu ni adimu kwenye kipindi chao. Eli amezeeka, amechukua mavijana yake ambayo hakuyafundisha vizuri, yakashika mafundisho, yakaanza kufanya umalaya kwenye madhabahu ya Bwana. Ni mainjilisti, ni mahubiri ya Injili, ila hayaachi umalaya na wasichana wa kanisani. Niwauliza, mjasikia wahubiri wanafanya umalaya na wasichana kanisani? Hamjasikia? Anakutongoza kabisa na kuambia bwana, twende bwana, mimi si mhubiri, mimi ndio mhubiri wa Injili, hamna shida, twende. Analala na wewe msichana, kesha anachapa Injili hapo na mapepo yanatoka. Hapo nasema kumbe kuzini sio kubaya, bwana, na mapepo yametoka. Mapepo hayatoki kwa sababu Kagoma anajua kuhubiri. Mapepo yanatoka kwa sababu Kagoma ametaja jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wala usidanganye watu kwa kutoa pepo kwamba una Yesu. Huna. Jina la Yesu linajitetea lenyewe maadamu limetajwa. Wana wa Skewa walikosea kosa moja tu, kusema tunatoa pepo kwa jina la Yesu aliyetajwa na nani? Na Paulo. Ila wangesema wao toka kwa jina la Yesu, pepo angetoka. Maana ingeonekana wana wa Skewa wanamwamini Yesu hata kama njia zao ni mbaya. Kiswahili kinanielewa? Mungu atusaidie sana. Sasa niguse kidogo watu muhimu sana. Watu muhimu sana. Hebu soma chachabu Mathayo 17 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Inawezekana usifike.
Mathayo 17.
Mstari wa kwanza. Nenda nitakusomesha sehemu fulani nizungumze tu kwa midomo.
Biblia inasema, na baada ya siku sita Yesu akawatwaa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka Nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Alipokuwa katika kusema, tazama, wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
34:1, muandike, mtasoma vitabu hivyo.
Kumbukumbu la Torati
34 mstari wa kwanza
34 mstari wa kwanza.
mpaka wa 8, ila soma nitakusimamisha sasa hivi.
Biblia inasema Musa akapanda kutoka uwanda wa Moabu mpaka mlima wa Nebo hata kilele cha Pisga kukabili Yeriko. Bwana akamwonyesha nchi yote ya Gilead hata Dani na Naftali yote na nchi ya Efraim na Manase na nchi yote ya Yuda mpaka bahari ya magharibi na Negebu na uwanja wa bonde la Yeriko, mji wa mitende hata mpaka Soari. Bwana akamwambia, hii ndiyo nchi niliyowaapia Ibrahim na Isaka na Yakobo nikisema, nitawapa wazao wako. Basi nimekuonyesha kwa macho yako, lakini hutavuka huko. Basi Musa mtumishi wa Bwana akafa huko katika nchi ya Moabu kwa neno la Bwana.
Asante. Wafalme wa Pili 2 mstari wa 7 na mpaka 12.
Wafalme wa Pili
Pili mstari wa 7.
sura ya pili mstari wa 7, Biblia inasema, basi watu 50 wa wale wana wa manabii wakaenda wakasimama kuwakabili kwa mbali, na hao wawili wakasimama karibu na Yordani. Eliya akalitwaa vazi lake la juu akalikunja, akayapiga maji yakagawanyika huku na huku, na hao wawili wakavuka pakavu. Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, nakuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata, na la hukuniona hulipati. Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto likawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Naye Elisha akaona, akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake! Asimuone tena kabisa. Akashika mavazi yake mwenyewe akayararua vipande viwili. Kisha
Ishia hata hapo. Yohana 14:1. Yohana 14:1.
Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza, Biblia inasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali.
Asante, ishia hata hapo. Inua kichwa nimalizie kwa kusema hivi. Kwa nini nimesoma Mathayo, nikasoma Kumbukumbu, Wafalme na Yohana, na bado ningesoma Mwanzo 15:13, lakini muda wangu haunitoshi. Nazungumza kumaanisha nini? Ni ukweli usiopingika kwamba Musa alikufa katika kilima cha Pisga. Musa hakufika Kanaani na hakuna aliyeona maiti wala kaburi la Musa. Inasadikiwa Mungu ndiye alimzika Musa. Lakini Eliya hakufa, Eliya alinyakuliwa. Lakini tunashangaa katika kitabu cha Mathayo, wakati Yesu yuko katika mlima wa Ugeuko, yuko kwenye mlima wa Ugeuko, akiwa juu ya mlima, Yesu anageuka sura, inakuwa kama jua, mavazi yake yanakuwa kama umeme. Wakati Yesu amegeuka sura, tukaona Musa anashuka, Eliya anashuka, wakakaa kushoto, mwingine kulia, wakakaa kushoto, mwingine kulia. Hivi tunajifunza nini pale? Hao watu ambao dunia iliwaondoa. Kwa nini nataka vijana mjue habari za hawa? Nataka nikuthibitishie, duniani kifo kina maana moja, kutengana kati ya roho na nini na mwili. Lakini kifo hakipotezi mtu. Kifo hakipotezi mtu, yupo. Eliya anarudi, Musa anarudi. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mtu yupo. Sasa yupo wapi? Yesu anawaambia wanafunzi wake, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Sasa kufika kwenye makao haya mpaka uamini Yesu, maana Yesu, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Kwa lazima muelewe hilo kwamba tunapokazana msome, mjifunze, kuna maeneo watu tunakwenda. Bwana asifiwe. Tusimame. Nyosha mikono yako juu, sema: Bwana Yesu, asante kwa mafundisho, ninakushukuru kwa hiki tulichokipokea, kikatutie nguvu, tupatie bidii, moyo wa kujifunza, wa kusoma Biblia. Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu, naomba unibidishe na unifundishe kuyashika yote, katika jina la Yesu, amen. Karibu kiongozi, unaweza kukaa.